Wakaribishe wote ambao wanafuata kutoka Clouds nchi nzima popote walipo. Oh, mwadhimishe Bwana. Tunakaribisha sana popote pale ambapo mlipo mkijiunga na televisheni ya Clouds katika ibada kutoka madhabahu ya Victory Christian Center Tabernacle. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Utapokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo, na VCCT watasema amen kwa wote wanaotufuatia katika televisheni ya Clouds kutoka popote walipo. Sema amen kwa Bwana mchana wa leo. Kwa sababu hiyo ni moyo wangu ya kwamba Watanzania wengi wapokee neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na nisingependa niendelee tena kuwepo mahali hapa. Hii ni furaha kubwa sana kwangu. Nitambue uwepo wa baba yangu askofu wetu na mwinjilisti Yona Suleiman ambaye ni rafiki kipenzi wa kanisa letu la VCCT. Baba, karibu sana, na nichukue nafasi hii moja kwa moja kumleta kwetu, kumleta kwenu mwinjilisti wa kimataifa, mwinjilisti Johannes Amrtizer na mtafsiri wake Dr. Chris Mauki. Karibu sana, useme na VCCT, useme na Watanzania neno la uzima kwa jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Bwana sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Nashukuru Pastor Huruma na kupenda katika jina la Yesu. Hallelujah. Mambo vipi Dar es Salaam? Mambo vipi Tanzania? Bwana asifiwe sana. Every time they are asking me when I travel somewhere, they say,
Kila wakati huniuliza, kila wakati ambapo nasafiri wananiambia
safari ya Safari ya wapi hiyo Johannes?
ya wapi?
I always tell them Tanzania kama kawa. And there is something that I love so much in Tanzania
Kuna kitu ambacho nakipenda sana hapa Tanzania
that you can only get in Tanzania
ambacho ukipati kwingine kokote bali hapa Bongo.
So if I say wanawake wa Tanzania, piga vigelegele. I think they are doing it right now.
Ninaona wanafanya hivyo sasa.
I could hear it from Songea in the south, from Mbeya.
Ninaweza nikaisikia hiyo vigelegele inatoka Songea, inatoka Njombe, inatoka Mwanza, inatoka Ziwa Victoria.
I could hear it from Mwanza at Lake Victoria. The earth was shaking in Dodoma and Arusha.
Yani Wagogo Dodoma nao wanapiga vigelegele, Arusha kule.
So we greet you today, Tanzania, katika jina la Yesu.
Kwa tunawasalimia Tanzania.
Come on. VCCT, let's lead the way now for entire Tanzania.
Sasa VCCT tuwakaribishe nchi nzima sasa.
We want everyone to go crazy right
Tunataka kila mmoja awe kichaa amedata.
Wanawake wa Tanzania, piga vigelegele. Woo! This is such a great day.
Hii ni siku nzuri kabisa.
I love this church. This is my home church in Tanzania.
Ninapenda kanisa hili, ndio kanisa langu la nyumbani nikiwa Tanzania.
And we pray for the President Samia Suluhu Hassan.
Na tunaomba kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
We bless the nation on this Sunday.
Tunalibariki taifa hili siku ya leo.
We pray for peace and prosperity.
Tunaomba kwa ajili ya amani na mafanikio.
We pray for Tanzania and the next generation.
Tunaomba kwa ajili ya Tanzania na vizazi vinavyokuja.
May Tanzania be a flower in East Africa.
Tanzania ikawe ua ndani ya bara la Afrika na Afrika Mashariki.
Amen. Hallelujah. And I got great news.
Nina habari njema kwenu.
This year, SOS is coming back to Tanzania
Mwaka huu huduma ya SOS inarudi Tanzania
with two mass festivals for Jesus.
kwa mikutano miwili mikubwa ya Injili.
So we will be in Dar es Salaam in the month of May and in the month of June.
Kwa hiyo tutakuwa Dar es Salaam mwezi wa 5 na mwezi wa 6.
So my team, we are coming in here to stay for 6 weeks
Kwa hiyo timu ya SOS itakuwa Tanzania kwa wiki 6
to plunder hell and populate heaven.
ili wapore Jehanamu na wapeleke watu kwa Yesu.
Hallelujah. So we want to invite you from all over the country.
Kwa hiyo tunatamani kualika watu nchi nzima,
And I also need to tell the country what is happening right here on this grounds.
na naomba niwaambie nchi nzima nini kinatendeka katika ardhi hii tuliyoko.
This amazing church here is constructing a sanctuary out there.
Hili kanisa zuri kabisa linatengeneza jumba moja la kifalme la kimungu liko hapa linajengwa.
A 5,000 seater.
Jengo la watu 5,000 wanaoketi.
An amazing church
Jengo la watu 5,000 wanaoketi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
for the glory of God. Hallelujah.
Hallelujah.
So please be seated.
Unaweza kuketi
And wherever you are in front of the television,
kama kokote uliko, kwenye TV au kwenye mtandao.
let me introduce to you not my interpreter,
Naomba nimtambulishe huyu jamaa hapa mbele,
but my interrupter,
mharibifu wangu
Dr. Chris Mauki.
Dr. Chris Mauki.
He's an excellent interpreter, but I feel I will forget him many times today. So pray for me, huh? Okay, guys, the title for today is He Calls and He Makes.
Kichwa cha somo la siku ya leo ni kwamba Mungu anatuita na anatutengeneza.
Can everybody shout, He calls and He makes?
Hebu kila mmoja aseme anatuita na anatutengeneza.
You can do much louder than that.
Unaweza kufanya zaidi ya hapo. Sema anatuita na anatutengeneza.
All right. So, when I was a little boy,
Nilipokuwa kijana mdogo,
I didn't grow up Christian.
sikuwa nimekuwa katika makuzi ya Kikristo.
I'm a first generation believer.
Mimi katika jamii yangu ni watu wa kwanza kumjua Kristo.
And my father told me this story when I was 6 years old.
Na baba yangu nikiwa na miaka 6 alinipa hadithi hii.
And it sounded so religious, I always thought it was in the Bible.
Na ilionekana kama ya kidini sana, nikafikiri iko kwenye Biblia pia.
Now I've been a believer for 30 years, preached the gospel for 30.
Sasa nimekuwa muamini miaka 30 zaidi.
And I've checked from Genesis to Revelation,
Nimeangalia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona ile hadithi mzee alinipigia.
but I cannot find the story. But it's still a very good story.
Lakini ni hadithi nzuri sana.
How many of you would like to hear it?
Wangapi mnatamani kusikiliza hiyo hadithi?
How many of you would like to hear what my daddy told me when I was 6?
Wangapi mnatamani kusikiliza hiyo hadithi? Nikiwa na miaka 6 babangu aliniambia.
He said, my son, when God created the world,
Akaniambia, mwanangu, Mungu alivyoumba ulimwengu
He made every creature to say thank you in their own unique way.
alifanya kila kiumbe kiweze kusema asante Mungu kivyake vyake.
The cows were saying, moo.
Ng'ombe wakawa wanasema moo.
That's how they were worshiping and thanking.
Ndio alikuwa anamwabudu Mungu hivyo.
The dogs were making their sounds.
Mbwa nao walikuwa na design yao ya kumwabudu Mungu.
The rooster praised me early in the morning.
Na wakiamka asubuhi wanabweka kumshukuru Mungu.
And when the lion was saying thank you, the whole jungle was shaking.
Na simba kule jangwani akiamka anasema namshukuru Mungu.
How many of you know everyone has something to say in the creation?
Hivi unafahamu, wangapi mnajua kwamba kila kiumbe kina kitu cha kusema kuhusu Mungu?
The people were singing, but there was one part of creation.
Watu walikuwa wanaimba, lakini kulikuwa na sehemu nyingine ya uumbaji walikuwa ambao ulikuwa hauna sauti ya kusema.
They had no voice. They were just standing there silent.
Walikuwa wamesimama tu.
It was the trees.
Ilikuwa ni miti.
The trees could not say thank you.
Miti ilishindwa kusema asante.
Oh, as I was 6 years old, I started crying for the trees.
Nilipokuwa miaka 6 nikaanza kulia kwenye miti.
Daddy, this is not fair.
Nasema, baba, hii haifai kabisa.
The trees cannot sing or even give a shout.
Kwa nini miti inashindwa kupiga kelele hata kusema asante?
Nah, Daddy, let me have it for a while.
Baba, kwa nini hichi kitu? Baba akaniambia subiri kidogo.
And he said, not everything in life is fair, son.
Baba akaniambia sio kila kitu kwenye maisha kinazungumza na kusema asante.
But then he asked me, what is a flute made of?
Lakini akaniuliza, hivi unapenda mluzi wa aina gani?
I said, it's wood, Daddy.
Akasema ni mluzi unaopigwa kwenye vifaa vya mbao.
Where does it come from? It Comes from the trees.
Akasema ile miluzi inatoka kwenye vifaa vya mbao.
He said, what is a guitar made of?
Akasema kwani gitaa linatengenezwa na nini?
Trees, Daddy.
Akasema gitaa pia linatengenezwa na mti.
What is a violin made of?
Hivi violin inatengenezwa na nini?
What is a drumstick made of?
Hivi fimbo za ngoma zinatengenezwa na nini?
And then my daddy told me that God fixed it for the trees.
Baba akaniambia hiyo ndio njia ambayo mti umepewa kumsifu Mungu.
He redeemed the trees.
Mti ukakombolewa
And man carved out instruments.
na mtu akatengenezwa kwenda kutumia mti ule,
And all of a sudden there was a whole orchestra
na mti ule unatengeneza bendi kubwa inayoimba.
of musical instruments
Vifaa vinavyotoka kwenye mti
singing a hymn to God.
vyote vinamwimbia Mungu.
Are you here today? You see, this is what God does.
Hivi unafahamu hivi ndivyo Mungu anafikiri.
He doesn't call you for what you are now.
Hakuiti kwa jinsi ulivyo leo.
He calls you for what he is going to make of you.
Anakuita kwa namna ambavyo anataka kutengeneze.
You might feel like a dead piece of wood,
Unaweza ukajiona kama kipande cha mti kilichokufa, lakini unapodondokea kwenye mikono ya Mungu anakuchonga na kukuchonga kufanya chombo kizuri.
but when you end up in the hands of the Creator, He's going to carve out a beautiful. Can everybody say hallelujah?
Kila mmoja aseme haleluya.
He calls and he makes.
Anatuita, Anatutengeneza.
And we're going to read two portions of scriptures.
Tunakwenda kusoma maneno mawili ya Mungu.
And the first one is from the Old Testament
Cha kwanza, neno la kwanza linatoka katika Agano la Kale,
and Jeremiah chapter 18.
kutoka kitabu cha Yeremia 18.
I want you to see this.
Natamani nikuonyeshe.
When I came to Africa 30 years ago,
Miaka 30 iliyopita nilipokuwa nimekuja Afrika,
I was fascinated by all the beautiful pottery.
nilikuwa nashangaa sana uumbaji wa namna hii wa chungu.
How many of you would agree with me that Africa has the most beautiful pottery in the world?
Wangapi mtaamini kwamba Afrika ndio inaongoza kwa kutengeneza vyungu vizuri ulimwenguni?
Right? And I learned when I came here 30 years ago
Miaka 30 nimekuja Afrika, nilipenda sana vyungu.
that this was your refrigerator.
Kwa nikaambiwa kwamba hii ndio friji kwenu.
You kept things cool here.
Vitu vilikuwa vinawekwa huko vinakuwa baridi sana.
Sawa? But they are also beautiful.
Na lakini ni nzuri sana.
And we are going to read
Na tunakwenda kusoma
about God as the potter maker right now.
kwamba Mungu kama mtengenezaji na mfinyanzi.
Are you ready to go with me to the potter's house?
Uko tayari kwenda na mimi katika nyumba ya mfinyanzi?
Jeremiah chapter 18.
Yeremia 18.
This is the word that came to Jeremiah from the Lord.
Yeremia 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Go down to the potter's house,
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana na kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu.
and there I will give you my message. So I went down to the potter's house, and I saw him working at the wheel.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu,
But the pot he was shaping
na chombo kile alichokuwa akikifinyanga
from the clay was marred in his hands.
kilipoharibika mkononi mwake,
So the potter formed it into another pot,
yule mfinyanzi alikifanya tena kuwa chombo kingine,
shaping it as seemed best to him.
kama alivyoona vile yeye mfinyanzi akifanya.
Then the word of the Lord came to me.
Ndipo neno la Bwana likanijia na kusema,
He said, can I not do with you, Israel,
je, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
as just like the potter does?
Kama mfinyanzi alivyotenda?
This is what the Lord declares.
Hapa ndivyo asema Bwana.
Like clay in the hand of the potter,
Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
so are you in my hand.
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu.
And I want to say to Tanzania today,
Nataka niwaambie Watanzania leo,
don't be worried.
usiogope
Even if you have been breaking,
hata kama umevunjika na kuvunjwa vunjwa.
stay on the wheels.
Wewe endelea kukaa kwenye gurudumu la mfinyanzi.
Stay in the hands of your Creator.
Endelea kukaa kwenye mikono ya mfinyanzi.
Are you listening today?
Hivi unanisikia leo?
I want to tell every one of you,
Nataka nimwambie kila mmoja wenu,
you lost a child and you don't know why.
wewe umewezekana umepoteza mtoto na hujui kwa nini.
You went through an ugly divorce and you are wondering, how will my life continue?
Umepitia talaka na kuachana na ndoa yako lakini hujui kwa nini.
You lost your husband in an accident.
Umepoteza ndugu yako kwenye ajali lakini hujui kwa nini.
But I am here to tell you, you are still clay in the hands of the potter.
Lakini nimekuja kukwambia bado wewe ni udongo wa mfinyanzi kwenye mkono wa mfinyanzi.
You are still in the Lord's hands.
Bado uko mikononi mwa Mungu.
And for you that have not yet given yourself to the Lord,
Na wewe ambaye bado hujampokea Kristo maishani mwako,
no one can form you like your Creator.
hakuna mtu anayeweza kukutengeneza kama mfinyanzi.
Can everybody wave at me today?
Kila mmoja anaweza kupunga mikono pale.
From Songea in the south to Arusha in the north,
Kutoka Songea kule kusini mpaka Arusha kaskazini.
I want you to hear, the potter maker has come to your house.
Natamani usikilize. Mfinyanzi yuko nyumbani kwako.
The potter maker is entering your apartment.
Mfanyakazi yuko kwenye nyumba yako.
The potter maker is speaking to you over your iPad and your iPhone right now.
Mfanyakazi anazungumza na wewe kwenye simu yako au kwenye TV yako au kwenye tablet yako.
He's telling you, if everything is marred,
Anakwambia hata kama kuna kitu kimevunjika,
I can make an even better pottery out of you.
ninaweza nikakifanya vizuri zaidi ya mwanzo.
I can make you again.
Ninaweza nikakutengeneza tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the one that calls
Kwa sababu huyu aliyetuita
is also the one that makes.
ndio mwenyewe anatutengeneza.
We will go to a New Testament story now,
Tutakwenda kwenye hadithi moja katika Agano Jipya
and we will start to read about Jesus.
na tutasoma kuhusu Yesu.
How many of you are in love with Jesus?
Wangapi wanampenda Yesu?
Isn't Jesus fantastic?
Hivi Yesu sio mzuri sana eh?
I'm telling you, I'm a first generation believer.
Nawaambia mimi ni mtu wa kwanza au kizazi cha kwanza kumjua Kristo kwenye familia.
When I read the Gospels the first time,
Niliposoma Injili kwa mara ya kwanza, nilishangaa sana.
I was so fascinated about Jesus. He walked on water, calmed the storm,
Nikamwona Yesu katembea kwenye maji, ametuliza bahari,
huh? Turned water into wine,
amegeuza maji yakawa divai, ametoa mapepo, ameponya wagonjwa, ameita wanafunzi wake, amewaita watoto wadogo,
cast out demons, healed the sick, called disciples, loved on little children, had a word for the prostitutes and the tax collector.
na akawachukua malaya na makahaba na wakusanya kodi.
Isn't Jesus amazing?
Hivi muone Yesu ni mzuri sana?
And when you meet with Jesus, the Son of the living God, everything changes.
Na unavyokutana na Yesu mwana wa Mungu, kila kitu kinabadilika.
Everything changes.
Kila kitu kinabadilika.
You see, my mama was an alcoholic,
Mama yake alikuwa mlevi sana.
living with drug addicts.
Alikuwa anaishi na wanaume ambao ni walevi wa madawa ya kulevya.
My daddy was a gangster in and out of prison.
Baba yangu alikuwa ni mnyang'anyi ambaye alikuwa ametoka kwenye jela.
But then Jesus came to our seashore.
Lakini Yesu akaonekana kwenye maisha yetu.
Hallelujah. Jesus came to our world,
Yesu akaonekana katika ulimwengu wetu.
to our nets and our boats.
Yesu akaonekana katika mashua zetu.
And I want to tell you that Jesus is on his way to you today.
Na Yesu Kristo huyo huyo yuko njiani kuja kwako.
Jesus is walking to your house as I speak.
Yesu anatembelea nyumbani kwako wakati nazungumza.
Jesus is knocking your door as I'm talking to you.
Yesu anagonga mlango wako wakati nazungumza.
Jesus is coming to your tax collector's booth.
Yesu anakuja asubuhi hii mlangoni mwako.
He will change your name, change your trajectory, transform you.
Atabadilisha jina lako. Atabadilisha unavyoonekana. Atakugeuza na kukufanya upya.
Because the one that calls is also the one that makes.
Kwa sababu yule anayeita ndiyo yule anayebadilisha.
Amen. And we read in Mark's Gospel
Tunasoma Injili ya Marko
that Jesus came to the Sea of Galilee.
kwamba Yesu alikuja katika lile ziwa la Galilaya.
And in the first chapter and the 16th verse,
Katika mlango wa kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 16,
Jesus was walking beside the sea.
Marko 1:16 kwenda 18, Yesu anatembea pembeni ya ziwa.
And he saw Simon and his brother Andrew casting a net into the lake.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye, wao wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
They were fishermen. But then Jesus said,
Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
"Come follow me, and I will make you fishers of men."
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
These guys had no clue what he was talking about.
Hawa wajamaa hawakuelewa Yesu anazungumza nini.
What is a fisher of men?
Hivi mvuvi mtu gani?
What does a fisher of men do?
Hivi mvuvi wa watu yukoje?
But it doesn't matter, because the emphasis
Lakini haijalishi. Lakini mkazo uko kwenye kitu.
is on I will make.
Mkazo hauko kwenye kuwa mvuvi wa watu, mkazo uko kwenye nitakufanya.
When Jesus calls you,
Na Yesu anapokuita unaweza kuwa si kitu bure,
you might be nothing. But he doesn't just call you.
lakini hakuiti bure bure tu, anakufanya uwe.
He makes you. Jesus starts a process with you.
Yesu anaanza mchakato katika maisha yako,
And he shapes you and makes you.
anakutengeneza na kukufanya kuwa.
He will make you
Atakufanya
to one of the most prosperous businessmen in Tanzania.
kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
He will make you one of the most famous authors of this nation.
Atakufanya kuwa mtu maarufu sana na mwandishi mzuri Tanzania.
He will make you a musician played in the radio all the time.
Atakufanya kuwa mtu mzuri kabisa, mfanya maamuzi katika idara na media.
He will make you a politician that will change and reform the nation.
Atakufanya kuwa mwanasiasa mzuri utakayebadilisha maisha ya watu.
He will make you.
Atakufanya kuwa, unanielewa?
Are you hearing me today? When I was a young man, I was nothing.
Nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa si kitu kabisa.
I was drunk in school.
Nilikuwa ni mlevi na leo hadi shule.
I was fighting all the time, lying about everything,
Nilikuwa napigana na kila aliyeko mbele yangu, nadanganya kuliko kawaida.
owned nothing.
Nilikuwa sina chochote,
But Jesus came to my seashore.
lakini Yesu akaja katika pwani yangu.
Hallelujah. He came to my boat, to my nets, to my everyday.
Akaja kwenye mashua yangu. Akaja kwenye kila siku yangu.
And today I want to speak to all of you that are with us on television.
Na leo natamani niwasikilize kila mmoja anayenisikiliza kokote ulikoketi,
Wherever you are sitting, I can hear the footsteps of Jesus of Nazareth as I am speaking.
na unasikia hatua za Yesu Kristo wa Nazareti wakati nazungumza.
He's on your way to your workplace.
Yesu Kristo anakuja njia yako, anakuja kazini kwako, anakuja, yuko njiani, anakuja kwenye nyumba ya ndugu zao, anakuja kwenye nyumba ya familia yako,
He's on your way to your relative's house, to your family's village. And the one that will call you by name,
na atakuita kwa jina lako,
he's going to turn you into a different person.
na anakwenda kukufanya wa tofauti kabisa.
Hallelujah. How many of you are happy we are not the same today?
Wangapi wanafurahi kwa sababu hatuko vile tulipokuwa?
Everyone sitting in church here, you know what Jesus did in your life.
Kila mmoja aliyeketi hapa unajua Yesu amekutoa wapi.
Huruma, if it wasn't for Jesus.
Huruma mchungaji kama ingekuwa sio Yesu.
Jonah, if it wasn't for Jesus,
Apostle Jonah kama ingekuwa sio Yesu,
who would we have been today?
hivi tungekuwa watu wa namna gani?
Can everybody say, Kwa neema ya Bwana, I am what I am.
Niko vile nilivyo.
His hands got hold of me.
Hii mikono imenishika.
His voice reached my ears.
Mikono yake imenishika na sauti yake imenishika.
And he still makes me successful.
Na bado ananitengeneza, bado ananifanya wa kufanikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen.
Sikiliza.
He starts a work in you.
Ameanza kufanya kazi katika maisha yako.
Not because of what you are.
Sio kwa vile ulivyo.
Some of you might think I don't belong in the kingdom of God.
Wengine mnaweza kufikiri kwamba mimi sihitajiki katika ufalme wa Mungu.
Well, I was one of them.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa katika watu hao.
I thought I will never function in church.
Nilikuwa nafikiri kabisa mimi sifai kabisa katika ufalme.
I couldn't sing like the people in church.
Siwezi kuimba chochote.
I didn't dress like the people in church.
Nilikuwa siwezi kuvaa kama watu walioko kanisani.
I didn't say hallelujah and amen like the people in church.
Sijui maneno yanayoitwa haleluya na amen, siyajui.
I didn't grow up reading the Bible.
Sijui kusoma Biblia.
But he made me.
Lakini akanitengeneza.
What you are listening to today
Huyu unayemsikiliza leo hapa
is a billboard that Jesus can take a street boy and turn him into a gentleman.
ni tangazo linalomtangaza Yesu, kwamba Yesu anaweza akatoa mtoto mtaani akamfanya mkuu.
Hallelujah. He makes a prostitute a virgin again.
Anaweza kumchukua malaya na kahaba akamfanya mtu mwema.
Are you hearing me?
Hivi unanisikia?
He makes a sick person healthy.
Anafanya mtu anayeumwa kuwa mwenye afya.
He prolongs lives and prospers people.
Anaongeza maisha na mafanikio ya wale waliochoka.
He turns our trajectory. The one who calls is the one that makes.
Anabadilisha maisha ya watu. Yeye anayeita ndio anayetengeneza.
He is calling you today.
Anakuita siku ya leo.
If you listen, you can hear his voice.
Kama unasikiliza unaweza kusikia sauti yake.
You can hear his voice through this preacher.
Na unaweza ukasikiliza sauti yake kupitia mahubiri haya.
In your living room, in your kitchen,
Na kama unaamini katika jiko lako au jikoni kwako, garini kwako, anakuita kokote uliko.
in your car, he's calling your name. He says, come leave.
Anasema njoo, njoo, nyanyuka, njoo nifuate na nitakutengeneza.
Come follow me, and I will make you. Hallelujah. This is so fantastic.
Hii ni hamasa kabisa.
I want to say these four things.
Natamani nizungumze vitu vinne.
When Jesus calls, when the potter maker comes,
Mungu anapoita, yule mfinyanzi anapokuja katika maisha yako,
he starts breaking us and shaping us.
lazima anachoanza anatuvunja kwanza na kuanza kutupa umbo.
He breaks away what's bad
Lazima avunje kilicho kibaya, alafu anaweka umbo jipya.
and he shapes something new. What you think you can never let go of,
Kama kile unafikiri kwamba kama huwezi kukiacha au kukisahau,
he will break away from your life.
anakivunja katika maisha yako.
I was so aggressive when I grew up.
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa na fujo sana, nagombana na kila mtu.
I fought with knives and with my fists.
Natembea na visu, napigana kwa visu na silaha.
I fought for my survival.
Nilikuwa napigana kwa sababu nilikuwa siwezi kuishi bila kupigana.
But when Jesus came, he broke away the aggressiveness.
Lakini Yesu alipokuja akavunja zile hasira na utukutu
And he filled me and shaped me with love.
na akatengeneza umbo mpya lenye upendo.
Hallelujah. He breaks and he shapes.
Na anavunja na anatengeneza umbo jipya.
But Jesus also calls and makes.
Lakini baada ya kuvunja na kutengeneza umbo upya, anakuita na anakufanya.
Some of you will become famous.
Wengine wenu hapa mtakuwa maarufu sana.
Some of you will have names that will fly over the nation.
Wengine mtakuwa na majina yanayoruka na ndege kwenda nchi na nchi.
Once Jesus gets hold of you and you are called for a higher purpose, and you are not just living for your next party
Yesu atakapokushika na atakapokuita kwa kusudi kubwa, na hautoishi tu kwa sababu ya maisha ya kawaida au kwa sababu ya kununua gari unalotaka kununua,
or the next car you are going to buy, he is going to make you famous
anakufanya kuwa mkuu zaidi kwa sababu ya utukufu wake mwenyewe, kwa neema yake ye mwenyewe.
for his glory, by his grace. Say hallelujah.
Sema haleluya.
There's great future
Kuna mustakabali mzuri
when the potter maker comes to town.
wakati mfinyanzi akija katika maisha yako.
Jesus prophesies and magnifies.
Yesu alitoa unabii. Yesu anatoa unabii, lakini pia anaongeza.
Simon was not a Peter.
Simoni alikuwa sio Peter mnayemjua.
We read about Simon here.
Ukisoma tunazungumza kuhusu Simoni.
Simon was a roller coaster personality.
Simoni alikuwa ni mtu ambaye ana haiba ya kubadilika badilika.
But Jesus prophesied over him
Lakini Yesu akamtabiria,
and said he was Peter.
akamwambia wewe Simoni utakuwa Peter.
And Peter means rock.
Peter maana yake mwamba.
He was no rock.
Na mwanzoni hakuwa mwamba,
But Jesus
lakini Yesu alisema kabila, alisema katika unabii kwamba atakuwa mwamba.
spoke it into existence over his life. And Simon changed according to the prophecy and became Peter.
Simoni akabadilika kutokana na unabii akawa mwamba.
Can everybody wave at me? You might be someone now, but 3 years from now, you will be someone different.
Unaweza kuwa ni mmoja wa hawa. Miaka mitatu inayokuja unakuwa mtu wa tofauti kabisa.
Because when Jesus calls you,
Kwa sababu Yesu anapokuita
he's also going to prophesy over you.
anakwenda kukutabiria kitu.
Speak words over you.
Atazungumza maneno kwenye maisha yako.
When I was a young man, my mother tongue was Austrian German.
Nilipokuwa kijana mdogo, lugha yangu ya mama ilikuwa ni lugha ya Kiaustria na Kijerumani.
It still is,
Na bado ndio lugha ya mama yangu, lakini natumia kidogo sana lugha hiyo.
but I use it very little. Then I learned Swedish.
Lakini nikajifunza Kisweden.
I met a beautiful girl from Sweden.
Nikakutana na mrembo mmoja mzuri sana kule Sweden.
How many of you know love can change things?
Wangapi wanajua kwamba penzi linaweza likambadilisha mtu anakoenda akabadilika?
I learned perfect Swedish
Alafu nikajifunza lugha ya mpenzi wangu kwa sababu ya penzi.
because of love.
Unacheza.
I always tell people my love language is Swedish.
Nawaambiaga watu kuna lugha ya mama afu kuna lugha ya penzi.
But I hated English.
Lakini Kiingereza nilikuwa nakichukia.
I hated English.
Nilichukia Kiingereza.
Oh my goodness.
Nilichukia Kiingereza.
I timed so that I was always drunk in the English class.
Kwa sababu mara nyingi ilikuwa darasa la somo la Kiingereza nilikuwa nalewa.
I was kicked out of so many English classes
Kwa mara nyingi wananifukuza kwenye darasa la Kiingereza
because I came in so drunk.
kwa sababu nilikuwa nakuja na yumba.
But then when I became a believer,
Kwa sababu baadaye sasa nilipokuwa muamini wa Kristo,
they prophesied over me.
wakanitabiria,
One day you will speak more English than your mother tongue.
wakaniambia siku moja utaongea Kiingereza kingi kuliko lugha nyingine yoyote.
One day you will preach and teach in English.
Siku moja utahubiri na kufundisha kwa Kiingereza na utafahamika ulimwengu mzima.
And you will be known all over the world. And I believed.
Na nikaamini, na Mungu akaendelea kuongeza hilo.
And God magnified. Hallelujah. Are you hearing me today?
Hivi unanielewa?
You might sit here.
Unaweza kuwa umeketi hapo
You're thinking, I will never become.
unasema kwamba mimi sitokuwa chochote, na naomba nikutabiria, kwa sababu Mungu anapokuja anaweza kuongeza hicho kilichopo na atakunyanyua katika level nyingine.
But when he prophesies, and he puts the magnifying glass on you, and he finds you, he's going to lift you to a new dimension. What you don't believe is possible,
Kama hauamini,
he will make possible.
ukiamini kwamba anaweza kufanya, ataweza kufanya kitu unachoamini, kwa sababu hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana kwa Yesu Kristo.
Because all things are possible with Christ Jesus. Hallelujah.
You know, the gospel changes everything.
Unafahamu injili inabadilisha kila kitu.
I'm so happy to stand here and preach to you in English.
Ndio maana ninasimama hapa na kuhubiria kwa Kiingereza.
Now I'm learning Swahili.
Sasa hivi najifunza Kiswahili kidogo,
I am learning Italian.
ninajifunza Kiitaliano kidogo, najaribu lugha nyingine nyingine kidogo,
I'm trying other languages. Because there's no end to what God can do
kwa sababu hakuna mwisho kwa chochote ambacho Mungu anaweza akafanya
with a simple street boy
kwa yule kijana wa mtaani mdogo.
when he takes him from the streets.
Amemchukua kutoka mtaani.
Hallelujah. I'm here to tell all of you,
Niko hapa kuwaambia wote,
he will speak a word over you,
atazungumza neno kwako na hautobaki kama ulivyo tena.
and you will not be the same 3 years from now or 5 years from now.
Miaka 3 au miaka 5 ijayo atabadilisha kila kitu.
He will change everything about you. Some of you say, this is the way I am.
Wengine mnasema bana, mimi ndivyo nilivyo hivi hivi, lakini anakwambia
And then he says a word. I didn't cry for many years.
miaka mingi sana sikuwahi kulia.
Now I cry if you say something sweet to me after one sentence.
Sasa hivi mchungaji analia, hata ukisema kitu kizuri mbele yake huwa analia tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said when I was a non-believer,
Nilivyokuwa sijaokoka
I will never marry.
nilikuwa nasema sitokaa nioe.
Who can trust a woman?
Nani anaweza, mwanamke gani anaweza akaamini kitu kama hichi?
Can you believe it?
Unaweza kuamini kitu kama hicho?
And now I've been married 28 years.
Sasa hivi na miaka 20 naishi na mke wangu.
And she's wonderful.
Na ni mzuri sana.
She's an angel.
Ni malaika.
Hallelujah. Malaika. Nakupenda malaika. She's an angel.
Ni malaika.
She's an angel.
Ni malaika.
God changes you.
Mungu anaweza kukubadilisha.
Are you happy you are not the same today you were yesterday?
Hivi unafurahia kwamba leo hauko vile ulivyokuwa nyuma?
Are you happy Jesus came in your life and changed your trajectory?
Unafuraha kwamba Yesu alikuja kukubadilisha na akaja kubadilisha mambo yako?
Are you happy he's going to prophesy over you?
Unafuraha kwamba Yesu anakwenda kusema neno kwako?
Philippians says,
Wafilipi mlango wa kwanza inasema, mlango wa kwanza wa Filipi mstari wa 6, mlango wa kwanza mstari wa 6.
chapter 1 verse 6. Paul says,
Paulo anasema,
I have confidence in this,
nami niliaminilo ni hili,
that the one that began a good work in you
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu
is also going to bring it to completion.
lazima ataimaliza.
So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa.
Tanzania, don't give up.
Tanzania, usikate tamaa.
The one that started a good work will bring it to completion.
Yeye aliyeanza kazi njema ataikamilisha.
He's not done with you yet.
Bado hajamalizana na wewe.
Some of you should be very happy for that.
Wengine lazima najua mtafurahia hilo.
I tell my wife all the time,
Mara nyingi namwambia mke wangu,
just hang in there, baby.
subiri, subiri, subiri pale baby.
When I'm an old man, I'm going to be the husband you always wanted.
Nikiwa mtu mzima, nikiwa mzee, nitakuwa yule mume umewahi kumtarajia.
Because God is not done with me yet.
Kwa sababu bado Mungu ananifinyanga.
Hallelujah. Tell your husband or your wife right now,
Hebu mwambie mke wako au mume wako uliyeko karibu naye hapo kwamba bado naenda kuwa vizuri, usiangalie vibaya.
I'm going to improve on you. You will see the Lord is going to do it.
Utaona, utaona.
All right. Look at this.
Hebu angalia hii.
He signs and it shines.
Anatengeneza na anang'arisha.
How many of you know
Wangapi mnajua hapa
that you are his art?
kwamba wengi hapa ni sanaa ya Mungu?
You are his painting.
Kwamba wote hapa ni kitu ambacho Mungu anakifanyia usanifu.
All of you are in the art gallery of God.
Wote mlioko hapa ni vitu ambavyo Mungu anavifanyia usanifu.
He has sculptured you.
Amekuchonga,
He has shaped you.
amekutengeneza, amekupaka rangi vizuri
He has painted you. And he has signed his name by you.
na ameandika jina lake kwako.
Hallelujah. You are his artifact.
Yaani wewe ni chombo chake cha kisanifu.
Apostle Paul says in Ephesians chapter 2
Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 10
and verse 10 that we are God's handiwork.
kwamba sisi ni kazi ya Mungu, ya mikono ya Mungu.
We are his artifact,
Sisi ni chombo cha mfinyanzi kwenye mikono ya Mungu.
created in Christ Jesus.
Tumefanywa kwa ajili ya Kristo.
When we give our lives to Jesus,
Tunapompa Kristo maisha yetu, anaanza kututengeneza.
he starts to shape us. And he says, I love this.
Na anasema, Ninapenda hii.
We were created for good works,
Anasema tumetengenezwa kwa ajili ya kazi njema
which God has planned beforehand
ambazo Mungu amezitengeneza kabla ya kuumbwa kwetu
for us to walk into.
ili tutembee katika kazi hizo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is creating you to be his artifact.
Mungu anakufanya kuwa chombo chake
And he's creating your future right now.
na anatengeneza mustakabali wako.
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
For you that aren't married,
Kwa wale ambao mko kwenye ndoa,
there is someone walking out there
kuna mtu fulani anatembea pale, unamuona
created to fit you.
ametengenezwa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Kwa wale ambao hamjaingia kwenye ndoa
I want to speak to you, for you that are in the middle of your career.
na wale ambao mko kwenye kazi zenu,
There is a boss somewhere right now thinking about you.
kuna bosi mmoja sehemu fulani pale anakufikiria wewe.
There's a person right now being prepared by God to walk into your life.
Kuna mtu anaandaliwa kwa ajili ya kuja kuingia kwenye maisha yako.
God has a good future for you.
Mungu ana mustakabali mzuri kwa ajili yako.
And when you give yourself to Jesus Christ, you will walk in to success and surprises that God has prepared for all of you.
Na unapojiweka mbele yake, atatembea ndani yako na atakupeleka kwenye mafanikio ya maisha yako, mafanikio ambayo Mungu ameandaa kwa maisha yako.
God has created you in Christ Jesus
Mungu amekutengeneza kwa sababu ya Yesu Kristo pekee, kwa kazi njema za Yesu Kristo, ili uweze kwenda katika kazi hizo.
for good works that you will walk into. Everybody shout hallelujah.
Kila mmoja aweze kusema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
I'm telling you, there's something
Naomba niwaambie kuna kitu
about the one that calls.
kuhusu huyu mtu aliyekuita.
He has bigger plans for your life than
Ana mipango mikubwa sana katika maisha yako,
you could ever have yourself.
mipango mikubwa kuliko ambavyo unaweza kuwa nayo ya kwako.
Without Jesus, your life plateaus,
Bila Yesu maisha yako hayatoendelea,
becomes very mediocre.
yatakuwa maisha ya kawaida sana.
When I was a young man, all I could dream about
Nilipokuwa kijana mdogo, nilichokuwa naweza kuota na ndoto kwacho
was a new car and a photo model of a girlfriend.
ni kumiliki gari na kuwa na mtoto mmoja mzuri sana mwanamke.
That was as far as my dreams stretched.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa.
I was in Austria,
Nilikuwa kule Austria,
and one day I was going to be on a beach in Italy
na siku moja nilikuwa katika nawaza kwamba ningekuwa kule Italy
with a nice car and a beautiful girl.
nikiendesha gari zuri na mrembo mzuri.
That was as far as my dreams stretched.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu.
But God had a better plan.
Kumbe Mungu ana ndoto kubwa zaidi,
A plan that was way beyond my dreams.
ndoto kubwa kuliko nyingine nilizonazo.
He had all the beaches of Africa for me.
Alikuwa amenitengenezea bichi zilizoko Afrika.
Hallelujah. He had all the beauty of this continent.
Alikuwa ananitengenezea uzuri wa bara la Afrika.
22 years old,
Miaka 22 nikiwa, akaniita kuja Afrika.
he called me to Africa. And I started walking into prepared things.
Na nikaanza kuanza kutembea kwenye kuandaa maandalizi fulani Afrika.
And every day is a miracle and a surprise.
Na kila siku ikawa ni siku ya muujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
I became, and I got a family that was bigger than I could have ever imagined.
Nikaanza kupata familia Afrika kubwa kuliko niliyokuwa nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm looking at all of my cousins right now.
Ninaendelea kuangalia sasa hivi wapwa wangu na ndugu zangu.
Hello.
Ndio ninyi nawaangalia ndugu familia yangu mpya ya Afrika.
I'm looking at all of my uncles and aunts right now.
Nawatazama mashangazi na wajomba zangu namna hii.
Hello.
Nawaambia jamani, Mungu alikuwa na mpango mkubwa sana kwangu.
God had a big plan. My plan was little.
Na mpango niliokuwa nao mimi ni mdogo zaidi.
And God will bust your mediocre small plans.
Mungu ataongeza mawazo yako madogo yawe makubwa.
He will project you into his plan.
Atakupeleka katika mipango yake.
Hallelujah.
Haleluya.
There's someone watching me right now,
Mtu yeyote ambaye unanitazama sasa
and you are hearing this word,
na unasikiliza somo hili
and your life is so small,
na maisha yako ni madogo kabisa,
and you think, can this really happen for me?
unafikiri kwamba hivi kweli haya yanaweza yakatokea kweli?
Well, listen to this guy now,
Huyu mtu unayemsikiliza sasa,
who had all his belonging in two plastic bags
ambavyo alimiliki mifuko miwili ya Rambo,
that no one wanted as a kid.
ambaye hakuna aliyemtamani akiwa mtoto aingie nyumbani kwake,
And today I'm flying between nations
lakini leo ninatembea bara kwa bara, nchi kwa nchi, nikihubiri habari njema za Yesu Kristo.
preaching the gospel of Jesus Christ. If he could do it for me, he can certainly do it for you.
Kama anaweza kufanya kwangu, anaweza kufanya kwako.
He is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule yule jana, leo na kesho.
And Jesus is at your door.
Yesu yuko mlangoni kwako.
Jesus steps into your world.
Yesu yuko katika ulimwengu wako na katika mlango wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
They said to Jesus, is it right to pay taxes to Caesar?
Wakamwambia Yesu, hivi ni lazima kulipa kodi kwa Kaisari?
It was a tricky question.
Hili ilikuwa ni swali fulani la kizushi,
Because during that time, the Romans were occupying Israel.
kwa sababu kipindi kile Warumi ndio walikuwa wenye nchi.
So there were a lot of people listening to him.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanasikiliza ile story.
If he said yes,
Wakasema hapa, akisema ndio
he would have had at least half the crowd against him.
atapata watu wachache sana, wengine wanaweza kuondoka.
If he said no,
Akisema msilipe kodi,
he would have the other half against him.
yani kuna watu wengine nusu atampinga.
But Jesus answered brilliantly.
Lakini Yesu akajibu akili sana.
He said, give me a coin.
Akasema naomba shilingi hapa, naomba sarafu.
They gave him one. He looked at it and said, whose portrait is this?
Akampa sarafu. Akaangalia sarafu ile, akaangalia sarafu hii na picha gani jamani?
Caesar the emperor, they said.
Wakasema mfalme wetu Kaisari.
Whose inscription is this?
Akasema haya maneno wanasemaje umnipe?
It's the emperor's.
Akasema huyu ni mfalme wetu Kaisari.
Well, it looks like it belonged to the emperor, he said.
Akasema inaonekana kabisa kwamba kodi hii hela ina sarafu ni ya mfalme.
Carries his image, carries his image, carries his signature.
Ina picha yake, ina saini yake,
It's clear it belongs to the emperor.
inamaanisha kabisa hii inamilikiwa na yeye.
And then Jesus says,
Lakini Yesu akawaambia,
give to Caesar what belongs to Caesar,
mpeni Kaisari kilicho cha Kaisari,
but give to God
lakini mpeni Mungu kinachomstahili Mungu.
what belongs to God. You may not know it, but this morning when you looked into the mirror,
Unaweza usijue, lakini leo asubuhi ulivyokuwa unajitazama kwenye kioo,
when you guys were shaving yourselves,
wakati ulikuwa unanyoa ndevu kidogo na kujiweka supabu kwenye kioo,
you looked into an image of God.
ulikuwa unatazama sura ya Mungu.
When you girls were making your hair,
Wewe dada, ulipokuwa unajiremba remba kwenye kioo pale, unaweka mambo ya kichwa na nywele, unaweka hereni zako kidogo,
putting in your earrings, you were looking at the face of God.
ulichokuwa unakiona kwenye sura na kioo ni sura ya Mungu.
You are God's coin.
Wewe ni shairi la Mungu alilolitengeneza.
You are His artifact.
Wewe ni mwandiko wa Mungu.
You have His signature.
Una saini ya Mungu.
Let's give all the money to the tax collectors, but let's give ourselves to God.
Sasa embu pesa apewe Kaisari, pesa wapewe watu wa kodi. Lakini wewe kama sura yako mpe Mungu.
Let's give ourselves back to whom?
Wewe kama sura yako mpe Mungu.
Where we belong. Hallelujah.
Hallelujah.
When I was a young man
Nilipokuwa kijana mdogo
in South Europe,
kule Ulaya ya Kusini,
there was a story that everybody knew, Chris.
kuna hadithi moja ambayo wengi wanaifahamu,
And I still love to tell it.
na mara nyingi bado naendelea kupenda kuizungumza hadithi ile.
It was about the violinist.
Ilikuwa ni kuhusu mpiga filimbi mmoja.
He was born in the slums.
Huyu mpiga filimbi alizaliwa kwenye nyumba, kwenye Uswahilini.
He was illiterate.
Alikuwa hajasoma,
He came from the lowest tribe you can ever think about in Europe.
alikuwa ametoka katika kabila ambalo huwezi kuamini kabisa.
We call them the Gypsies.
Ili kabila linaitwa wa Gypsies.
They have no country.
Hawana nchi ya kukaa,
They are moving all the time.
wanazunguka kila wakati, hawana pesa.
They are nomadic. And this young boy,
Sasa huyu mpiga filimbi
he came from the worst circumstances.
alikuwa ametoka katika mazingira magumu sana.
But he had one gift.
Alikuwa ana talanta au kipaji kimoja.
He could play the violin.
Alikuwa anaweza sana kupiga filimbi yake ile, gitaa lake lile.
When he played,
Alipokuwa anapiga ile violini,
time stopped.
muda ulikuwa unasimama.
He took the people to another dimension.
Watu walikuwa wanabadilisha kuwaza kwao.
How many of you have heard a guy like that?
Wangapi mmeshaona watu ambao wanaimba mpaka unabadilisha unachowaza?
A real artist
Yaani mtu msanii mzuri sana.
that spellbounds the audience.
Yaani anafanya kazi anayofanya mpaka unabadilisha fikra zako.
It was one of those remarkable gifts.
Alikuwa ni ana kipaji cha pekee sana.
He played all over Europe,
Alikuwa anapiga filimbi yake ile Ulaya nzima, akawa maarufu sana,
became a big celebrity, recorded many records.
akarekodi albamu nyingi sana,
He played before kings and presidents, played in every concert hall.
akawa anaitwa kwenye ikulu na mbele ya wafalme, anaimba, anacheza gitaa lake pale.
When he was an old man, he went to one of the famous stores in Europe to buy a new violin.
Alipokuwa mzee, akaenda kwenye duka maarufu sana Ulaya kununua violini nyingine.
When he came in,
Alipoingia kwenye duka lile, kila kitu kikasimama.
everything stopped. He's here.
Watu wanasema ndio yeye.
The guy is here.
Yule mheshimiwa ndio huyu, yule mtu maarufu ameingia hapa.
The celebrity is here. He looked at all the different violins.
Akaangalia violin ziko kwenye duka, hakupenda yoyote.
He didn't like anything.
Hakupenda yoyote.
He tried them, no.
Akajaribu kupiga 1 2 3 pale, lakini hakufurahia.
Then after an hour, he said, I need to go pee.
Baada ya lisaa limoja akasema natamani kwenda kidogo kwenye haja ndogo.
So they told him, you have to go through the workshop where they make the violin.
Wakamwambia haja ndogo iko mbali sehemu, inabidi uende tena upite pite kwa nyuma ndio utakuta.
Into the backyard,
Ukienda nyuma kabisa ya nyumba huko ndio kuna msalani kule.
there is an outhouse. So the guy rushed out.
Jamaa akaanza kutoka amebanwa.
When he was just about to go into the outhouse,
Alipokuwa anataka kukaribia choo kilipo,
there was an ash heap on the ground.
akaona jalala.
You know what it is in Africa.
Unafahamu jalala liloko karibu na msalani, liala hivyo mabaya.
Huh? We had them all over Europe when I was a kid.
Hata huko Ulaya alikuwepo majalala karibu na vyoo.
You put your trash in a pile.
Watu wanatupa matakataka kule.
Maybe not in dye everywhere, but still in the village.
Vitu vingine vilivyokufa vinatupwa kwenye majalala hayo.
You pour some gasoline on top and you burn it.
Watu wana madumu ya mafuta ya taa na petroli yameisha, wanatupa kule.
The ash heap.
Yaani kumejaa majivu, kumejaa takataka, kumejaa vitu vya ajabu.
When he was just about to pass it,
Wakati anapita, kumbuka anakwenda chooni, akaona chombo fulani katikati ya uchafu.
he saw an instrument. An old broken violin.
Ni violini ya zamani sana ambayo ni nzuri lakini imevunjika.
Cracks everywhere.
Imevunjika kila sehemu.
Hardly any paint.
Yaani haina hata rangi zake zimechubuka, ina mashimo kila sehemu.
Holes everywhere. Just one string.
Ina kamba moja tu imebaki.
There's supposed to be four, but there was only one.
Kumbuka violini ina kamba 4, lakini ilikuwa ina kamba moja tu, uzi mmoja umebaki.
He was drawn to it.
Alikuwa anaiangalia, hakuweza kuipita ile violini.
Couldn't pass it. Picked it up
Akaichukua ile violini,
and tuned the one string.
akaanza kutuni ule uzi mmoja.
Are you following me?
Unanifuatilia?
How many of you know a master can play on anything?
Hivi unafahamu, wangapi mnajua kwamba mtu mjuzi anaweza akacheza na kitu chochote?
He doesn't need four strings.
Haihitaji nyuzi 4.
A master can play with one string.
Anaweza akacheza na nyuzi moja.
So the master violinist took this broken wood,
Kwa hiyo yule mtaalamu akachukua ile violini, akatuni kauzi kamoja kalikobaki, akaanza kucheza na ile violini kidogo,
tuned the one string, he started playing with his bow, and fell in love with the violin.
na akaipenda sana ile violini.
He loved the sound,
Akapenda sauti yake,
the brokenness.
sauti ya chombo kilichovunjika.
It was like the violin was crying in his hands.
Inaonekana kama vile violini ilikuwa inalia kwa matatizo iliyopitia.
When the owner came out,
Lakini mmiliki wa duka alivyokuja akamwambia, unafanya nini jalalani wakati unasema unaenda chooni?
he said, "What are you doing with that piece of trash?" He said, "I want to buy it."
Akasema, nataka ninunue hii hapa.
"Ah, it's not for sale.
Akamwambia, hiyo haiuzwi.
Take it. It will be burning tonight."
Hiyo tulikuwa tunataka tuchome jioni.
But he demanded
Lakini akasema, naomba mniuzie.
to pay the same price for this trash
Naomba nilipe pesa ile ile ya kununua hii
as for the most expensive violin in the shop.
kama violini ambayo ni ya gharama sana.
He bought it, brought it with him.
Akainunua ile violini, akaichukua, akaenda nayo.
And for the remainder of his career,
Na baada ya muda huo, maisha yake yote ya kumalizia kazi yake ya kupiga violini, miaka 3 tu ilikuwa imebaki.
only 3 years, he refused to play any other instrument.
Alikataa kutumia chombo chochote bali ile ile iliyokuwa mbovu.
In front of presidents and kings, concerts, on television,
Akiwa mbele ya marais na wafalme, akiwa kwenye televisheni na runinga mbalimbali,
he played on this one.
alikuwa anacheza ile ambayo imechoka, ina kamba, ina uzi mmoja.
Holes everywhere. One string. On his deathbed,
Siku ya kifo chake,
his daughter asked him,
binti yake akamuuliza,
"Daddy, why did you end your career like that?"
baba, mbona umefanya kazi yako miaka yote vizuri alafu unamaliza kijinga hivi?
He started crying.
Akaanza kulia.
He said, "My daughter,
Akamwambia, binti yangu,
it's a secret between me and God.
kuna siri kati yangu mimi na Mungu, lakini nitakwambia siri hii.
But I will tell you, one day, God passed by my ash heap.
Siku moja Mungu alikuwa anapita kwenye jalala fulani.
I was illiterate.
Mimi nilikuwa sijasoma, mimi nilikuwa masikini, mimi nilikuwa na watu wabaya, lakini akanichukua kutoka jalalani, akanitengeneza.
I was poor. I was from the wrong people. But he picked me off the ash heap. And in his Nail-marked hands.
Na katika mikono yake iliyotobolewa na misumari pale Golgotha, akaanza kutuni uzi mmoja kwenye maisha yangu,
He tuned the one string on my life. And he loved my broken sound.
na akapenda sauti yangu ya ubondefu na uharibifu,
And his fingers has been playing me
na vidole vyake vikaanza kucheza, na kuna wimbo ukaanza kutokea, wimbo uliosikika ulimwengu mzima.
and made music with me all over the world. I wanted to use the last 3 years of my career
Kwa nikataka nitumie miaka yangu mitatu ya mwisho wa kazi yangu
to give tribute to God,
ili niweze kumpa shukrani Mungu,
to say thank you to God.
ili niweze kumwambia Mungu asante.
Tanzania, listen now.
Tanzania nisikilize sasa.
I am that violin.
Mimi ndio ile violini mbovu.
I cannot even say it without crying.
Siwezi hata kusema maneno haya machozi bila kutoka.
I didn't speak English.
Sikuwa najua Kiingereza, sikuwa na baba na mama karibu na mimi, nilikuwa kama yatima, sikuwa na mtu yoyote.
I had no father, no mother to care for. I was orphaned. I had no one. Then Jesus came by my ash heap.
Yesu Kristo akapita kwenye jalala langu.
He couldn't pass it.
Hakuweza kupita moja kwa moja, akasimama kwenye jalala, akanipenda na jinsi nilivyokuwa nimeoza,
He stopped. He fell in love with every hole. He loved every hole.
akapenda kila nilivyokuwa nimetoboka toboka, akapenda kila mvunjiko, akapenda kila kovu, akapenda kila mchoro kwenye mwili wangu.
He loved every crack. He loved every scar. He loved every tattoo. Are you hearing me?
Unanielewa?
He loved what he saw.
Alipenda alichokiona, na mikononi mwake akaanza kutune na kutengeneza sauti kwenye uzi mmoja,
And in his hands, he tuned the one string. And his hands have been playing
na mikono yake imeendelea kuwa nacheza miaka 30 nacheza violin hii.
for 30 years. And today, Tanzania, you hear his music.
Na leo Tanzania mnasikiliza sauti ya violin ile
Kwa neema ya Bwana, because of God, because of Jesus, you are receiving this message through a broken violin with one string.
kwa neema ya Bwana, kwa sababu ya neema ya Bwana, neema ya Yesu Kristo, unapokea ujumbe huu kutoka katika violini mbovu kabisa yenye uzi mmoja.
Every time he plays,
Kila wakati inavyochezwa
I cry in the end.
ninalia nikiwa angani,
Not one more time.
sio mara moja tu.
Take someone else.
Na mnamwambia chukua mtu mwingine,
Someone that is better equipped.
tafuta mtu ambaye anaweza, mtu ambaye umemwandaa vizuri.
Someone that's had at least two strings.
Hebu angalia mtu ambaye angalau ana nyuzi mbili,
Then when he doesn't play,
lakini anapoacha kucheza wimbo ule nalia tena,
I cry again. I say, play one more time.
namwambia hebu endelea kucheza, endelea kucheza wimbo ule, hebu cheza wimbo ule, hebu nichukue mikononi mwako, nitengeneze unavyotaka niwe.
Play just one more time. Take me in your hands. Make music with me. Tanzania, listen.
Tanzania nisikilize,
Wherever you are listening to this message,
chochote unachosikiliza kutoka kwa ujumbe huu, kama uko hapa au kama unasikiliza kutoka katika televisheni,
if you are here present or you are in front of the television, today Jesus,
leo Yesu Kristo
he cannot pass your ash heap.
hawezi kupita jalalani kwako akakuacha.
He can't pass your ash heap.
Hawezi kupita jalalani kwako akakuacha.
His eyes has found you, and he has fallen in love with you.
Macho yake yamekuona na amependa alichokiona.
He loves everything about you.
Amependa kila ulicho nacho, hata uharibifu wako, hauna rangi, hauvutii, majeraha na makovu, kila kitu
Every crack, every hole, every scar, everything. He picks you up in his hands
anakuchukua mikononi mwake.
and he will make music with you.
Atatengeneza wimbo mzuri kupitia wewe.
Can we stand up everywhere?
Naomba tusimame.
And if you are in front of the television,
Kama uko katika luninga na unatutazama au mtandaoni,
if you are in Kigoma by Lake Tanganyika,
kama uko kule Kigoma karibu na ziwa Tanganyika,
wherever you are watching us,
kokote ambako unatutazama,
today Jesus comes to your house,
Yesu anakuja mlangoni mwako leo.
to your seashore,
Yesu anakuja kwenye pwani yako leo.
to your tax collector's booth.
Yesu anakuja kwa wakusanya kodi leo.
Today, the potter maker came,
Yesu mfinyanzi anakutembelea leo.
and you are clay in his hand.
Wewe ni udongo wa mfinyanzi kwenye mikono yake.
You are a piece of wood that he's going to carve into an instrument.
Ni kipande cha mbao anakwenda kukitengeneza kitu kizuri.
Let's lift up our faces.
Embu nyanyua uso wako juu namna ile.
All over this This room and close our eyes.
Katika wote mlio hapa na mlio kwenye mitandao na runinga, mtazame Yesu Kristo yuko katika chumba hichi.
The Holy Spirit is in this room. And you that are in front of a television screen,
Na yeyote uliyeko katika runinga au kwenye mtandao,
His love fills every fiber,
upendo wake unajaza moyo wako.
every fiber of your body.
Upendo wake unajaza kila kiungo cha mwili wako.
Close your eyes and just be there.
Funga macho yako. Embu kuwa pale.
I want you to see Jesus now walking on the seaside of Galilee.
Natamani umuone Kristo akitembea katika pwani ya Galilaya.
I want you to see Jesus calling Simon to be Peter.
Nataka umtazame Kristo akimuita Simoni kuwa Petro.
I want you to see the finger of the potter maker.
Natamani uone kidole cha mfinyanzi.
He's not done with you.
Bado hajamalizana na wewe.
He can call you and shape you and make you.
Anaweza kukutengeneza na kukufanya ukawa vema zaidi.
When you close your eyes,
Wakati unafumba macho yako,
I want you to see the crucified Jesus bleeding and crying on the cross,
natamani umuone Yesu msulubiwa. Anatoa machozi na anatoa damu msalabani.
dying for your sins and your forgiveness.
Anakufa kwa dhambi zako.
I want you to see the resurrected Jesus.
Natamani umuone Yesu mfufukwa.
Can you see him walking towards you with an empty cross and an empty grave behind?
Na unakumuona Yesu? Yesu anakutembelea na mikono haina misumari, msalaba hauna mtu na kaburi liko wazi.
In this room here in Dar,
Katika eneo hili na chumba hichi hapa Dar es Salaam,
but also in Dodoma,
katika eneo lolote lingine, Dodoma na mikoa mingine, Mwanza na Mbeya,
in Mwanza and Mbeya, in Songea and Kigoma,
Songea na Kigoma,
right now Jesus approaches you.
sasa Yesu anakufuatilia.
His eyes are looking at you.
Macho yake yanakutazama.
He died for you and rose for you.
Alikufa kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako.
And the resurrected Jesus knocks your door now.
Na Yesu mfufukwa anagonga mlango wako.
So wherever you are, all of you that are within the reach, you are within the reach of my voice.
Vyovyote ulivyo, wote mlioko hapa, wote ambao mko na mnanisikiliza, unaweza ukasikiliza sauti ya Kristo sasa.
You can hear Jesus now. Come,
Inasema, njoo, nitakufanya na kukutengeneza.
I will make you. Come, I will complete the work.
Come, nitakuita na nitamaliza kazi niliyoianza kwako.
Come, I will prophesy.
Njoo, nitasema neno kwako.
Come, and you will be my artifact.
Njoo na utakuwa chombo changu cha kukutengeneza katika nyumba hii na katika nchi nzima, na wote mnaonitazama.
In this room and all over Tanzania, lift up your heads.
Tazama na unyanyue kichwa chako juu.
Lift up your heads.
Nyanyua kichwa chako juu.
Close your eyes and be before Jesus.
Funga macho yako. Embu muone Yesu karibu na wewe.
I'm going to count to 3.
Ninakwenda kuhesabu mpaka tatu.
When I've done, you that wants to take the master's hand
Ninapomaliza mpaka tatu, wewe ambaye una kiu ya kufinyangwa na Mungu
and follow him,
na kumfuata,
you will experience salvation,
utakutana na wokovu, utakutana na mabadiliko,
transformation. You will experience healing, forgiveness of sins.
utakutana na uponyaji, utakutana na msamaha wa dhambi,
And he will make you to something completely different.
na atakufanya kitu kipya kabisa.
Wherever you are, lift up your head.
Kokote uliko, nyosha kichwa chako juu, usiogope wala kuona aibu.
Don't be ashamed. I'm speaking to prostitutes.
Tunazungumza na watu makahaba, tunazungumza na watu wa siasa, tunazungumza na watu wa mtaani, tunazungumza na mafundi rangi, mafundi viatu, tunazungumza na madereva bodaboda, tunazungumza na waashi, tunazungumza na madaktari na madereva.
I'm speaking to politicians. I'm speaking to street boys. I'm speaking to shoe polisher, to boda boda drivers, to carpenters, to nurses and doctors. Lift up your face.
Uso wako mpe Mungu.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Look at Jesus.
Hebu mtazame Kristo.
He's standing in front of you.
Anasimama mbele yako.
His eyes is locked on you.
Macho yake yanakutazama wewe.
He loves you so much he can't take his eyes off of you.
Anakupenda sana na kupenda sana.
He is at your ash heap.
Yuko katika boti yako
His fingers are reaching for you.
na vidole vyake vinakufuata
Take his hand today.
kukuchukua mkono wako.
Get into his hands today.
Hebu chukua mkono wake ushike.
I will count to 3 now.
Nitahesabu mpaka tatu.
And when I've come to 3, all of you that wants to grab Jesus' hand, all of you that wants to experience forgiveness of sins, all of you that wants to experience salvation,
Na nitahesabu mpaka tatu. Wale ambao mnatamani mkumbatie Kristo, wale ambao mnataka kukutana na uponyaji wa Kristo, wale ambao mnataka kukutana na uponyaji wa Kristo na wokovu,
this day you will know he called you, he made you, He saved you.
leo mtajua amekuita, Amekutengeneza, amekuokoa.
Lift up your face.
Uso wako uweke juu, funga macho yako.
Close your eyes. When I've counted to 3,
Nitakapokuwa nikihesabu mpaka 3,
you will shoot up your hand in the air.
utapeleka mkono wako juu.
Your right hand will be shooted up as a sign in front of the television and in this place.
Mkono wako wa kulia utapelekwa juu pale kwenye televisheni, hata kwenye mtandao na hata hapa.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Right now, Jesus is standing in front of you.
Sasa Yesu anasimama mbele yako.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Lift up that hand.
Nyosha mkono wako juu.
Hands are coming up everywhere.
Mikono inakwenda juu, mikono inakwenda juu.
If you are lifting these hands for the first time,
Kama umenyoosha mkono wako kwa mara ya kwanza
coming to Jesus for the first time, telling Jesus you want his salvation, you want a new beginning with him,
kwa kumtaka Yesu na kumhitaji Yesu kwa mara ya kwanza na kumwambia Kristo, nataka wokovu wako, nataka mwanzo mpya na wewe, nyosha mkono wako juu.
wave your hand to me. Wave your hand to me.
Nyosha mkono wako juu.
If you are coming back to Jesus today, you walked away from Jesus, but today you're making a brand new decision.
Kama unamrudia Kristo, ulimondoka kwa Kristo, lakini leo unasema nataka kurudi kwa Kristo, nyosha mkono wako juu.
Wave that hand to me. Wave that hand to me.
Nyosha mkono wako juu.
Remain with your hand in the air.
Bakiza mkono wako juu hivyo hivyo.
Now I want to ask everyone in this room that have lifted their hand to come up to the front here and gather with me here around this platform.
Sasa nataka kuuliza yoyote kwenye chumba hiki ambaye amenyoosha mkono wake juu aje hapa mbele niliko na akusanyike pamoja na mimi hapa.
Leave your place immediately.
Njoo hapa karibu na niliko mimi.
All of you that lifted your hand
Yoyote aliyenyoosha mkono aje hapa mbele.
on this special invitation, leave your places right now and gather with me.
Ninaomba nikuite hapa mbele kwa mwaliko mzuri kabisa. Hebu acha sehemu yako na umsaidie aliyeko pembeni yako aliyenyoosha mkono kuja hapa mbele.
This is your day
Hii ni siku yako, siku yako ya wokovu.
of salvation. This is your day of new beginning.
Hii ni siku yako, siku ya mwanzo mpya.
This is your day when he calls you, when he makes you, when you start brand new.
Hii ni siku yako, siku ambayo amekuita, siku ambayo amekufanya na kukutengeneza, siku ambayo anakutengeneza upya.
They are still coming. They are still coming.
Wanazidi kuja, wanazidi kuja. Kama kuna alinyosha mkono pembeni, msaidie kuja, msaidie kuja.
Help people to come now.
Hebu wasaidie watu kuja. Amenyosha mkono, msaidie.
Grab them by the hand.
Mshike mkono, msindikize hapa mbele.
Tell them, come on, let's go now.
Mshike mkono, msindikize mbele alinyosha mkono.
This is when you are coming to Jesus.
Hii ndiyo siku ambayo unatamani kuwa pamoja na Kristo.
Look at your neighbor where you stand.
Hebu mwangalie jirani yako pale ulipokuwa umesimama.
Say, hey, if you want to walk to the front,
Mwambie jirani, kama unataka kwenda mbele naweza nikakusindikiza.
but maybe you don't dare to by yourself,
Kama unaweza kuona unaona aibu kwenda mwenyewe, mimi nitakusindikiza.
I will walk with you. And then you take them by the hand and you help them to come right.
Then msindikize, msindikize mtu, shika mkono mtu anayetamani kuja.
Make sure you're not standing next to someone that doesn't dare to come.
Uliza mtu anayetamani kuja, mshike mkono, mlete hapa mbele. Njoo na mtu ambaye anaona aibu kuja mbele.
All right? Turn to your neighbor.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu, huu ndio muda mzuri.
Say, hey, come on. This is the time. Come on now, let's walk up there.
Hebu twende ukakutane na Kristo.
This is our day of transformation and change.
Hii ni siku yetu. Hii ni siku yetu ya mabadiliko.
I'm still waiting for a lot of people.
Bado ninasubiri watu wengi hapa.
Your hand were up, but for some reason you are shy and you are not coming up here in the front.
Mkono wako ulikuwa juu, lakini kwa sababu fulani labda unaona aibu. Na unaona aibu kuja hapa mbele.
Grab your neighbor now.
Hebu chukua mkono wa jirani yako, mlete hapa mbele, njoo naye, tembea pamoja na yeye.
Help them to come now. And in front of the television screens,
Na mbele ya luninga zetu,
in Mbeya, Songea, Kigoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Dodoma,
Mbeya, Songea na maeneo mengine, Kigoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Dodoma,
just join me in this prayer.
hebu ungana na sisi kunyosha mkono wako pale ulipo.
Hold up both of your hands in front of the television.
Hebu shika mikono yako miwili, gusa televisheni yako.
Zoom in on my face now, camera.
Hebu itazame, watu wa kamera nionyeshe uso wake.
I want everyone in front of the television screen
Kila mmoja ambaye unatazama skrini yako ya televisheni, hebu fanya mikono yako namna hii mbele ya televisheni yako.
to lift your hands like this. And I want everyone here to lift up your hands.
Na wale mlioko mbele hapo, mikono yenu naomba mfanye namna hii.
And I want you to lift up your face
Na uso wako unyanyue namna hiyo.
and close your eyes.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Funga macho yako.
I will only lead you to Jesus.
Unasema ndani yako, nitaishi tu kwa ajili ya Kristo.
I can't save you,
Mimi siwezi kukuokoa, lakini huyo Kristo anaweza kukubadilisha.
but he will transform you. His hands will make you.
Mikono yake itakubadilisha.
His hands will tune you.
Mikono yake itakutengeneza vizuri.
Lift up your face.
Nyanyua sura yako juu.
Close your eyes.
Uso wako uko juu, funga uso wako na macho yako, mikono yako iwe mbele.
Hold those hands in front of you. You will receive the gift today.
Utapokea zawadi leo.
The grace gift of salvation.
Zawadi ya Roho Mtakatifu na zawadi ya wokovu,
of new beginnings.
zawadi ya mwanzo mpya.
He is creating you
Anakutengeneza upya
into his art
kama chombo chake cha kisanifu wakati huu.
in this moment. Hold those hands out
Weka mikono yako mbele hivyo.
and now speak with me loud.
Naomba ufuate maneno haya kwa nguvu.
In front of every television screen
Kwa yoyote aliyeko kwenye luninga
and in this entire room, we are going to pray loud like lions now.
na katika nyumba hii, tunakwenda kuomba kwa sauti kama simba,
And everyone will help the people
na kila mmoja atamsaidia mwingine
that are praying this prayer for the first time or are coming back to Jesus right now.
ambaye anaomba sala hii kwa mara ya kwanza, sala ya kumkaribia Kristo.
So everybody say,
Kila mmoja fuatana na mimi.
Baba Mungu.
Hiyo haitoshi, hiyo haitoshi.
No church whisper.
Usinong'one.
You see, I come from a non-Christian background.
Mimi nimetoka kwenye familia ambayo hailikuwa haina Ukristo.
When you take a stand for Jesus,
Unapofika kusimama kwa ajili ya Kristo,
you do it real.
unafanya kwa nguvu.
You know you're going to lose your inheritance.
Unafahamu kabisa kwamba nje ya hapo unapoteza urithi.
You know you will be laughed by many of your friends.
Unafahamu kabisa wengi watakucheka na unaweza kupoteza vingi.
You know your girlfriend will most likely desert you.
Mpenzi wako anaweza akakudharau,
But you are speaking boldly
lakini unazungumza kwa ujasiri kabisa, kwa sababu hii ni habari ya kifo na maisha.
because this is life and death. So now let's shout together.
Tupige kelele pamoja.
Are you ready?
Uko tayari?
Moja, mbili, tatu. Baba Mungu,
Baba Mungu, ninaamini,
I believe in your Son Jesus Christ.
ninaamini mwana wako Yesu Kristo.
Open up your mouth, each and every one of you.
Sema, ninaamini mwana wako Yesu Kristo.
In front of the television screen.
Walioko katika luninga,
Look at Jesus now.
mwangalie Yesu Kristo sasa.
I confess
Sema, nina tubu,
I am a sinner.
mimi ni mwenye dhambi,
I am broken.
mimi nimevunjwa,
Save me.
niokoe Bwana,
Heal me.
niponye Bwana,
Forgive me.
nisamehe Bwana,
Cleanse me.
nisafishe Bwana,
Wash me in your blood.
nitakase na damu yako.
Lift up those hands to the Lord.
Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, nyosha mikono yako kwa Yesu.
Lift them to the Lord. Say, I receive
Sema, ninapokea,
the Holy Spirit,
nampokea Roho Mtakatifu,
a brand new life.
maisha mapya.
Oh, this is so fantastic what's happening now.
Inafurahisha kinachotokea sasa, inafurahisha mbele ya luninga mbalimbali katika nchi nzima,
In front of television screens all over the nation. Thousands of people are praying this prayer.
watu maelfu na maelfu wanaomba sala hii.
And Jesus embraces you.
Yesu anakukumbatia.
And in this room, hundreds of people praying this prayer.
Na katika chumba hichi watu mamia wanaomba, wasema kwa sauti,
Say loud with me, I declare
ninatangaza
you are my Lord.
wewe ni Bwana wangu,
I will follow you.
nitakufuata,
Make me,
nitengeneze,
shape me,
niokoe,
make a miracle with me.
tenda muujiza kwangu.
I am your disciple
Mimi ni mwanafunzi wako
and you are my master.
na wewe ni Bwana wangu.
Make music with me.
Nifanye wimbo mpya,
Touch me with your hands.
niguse na mkono wako.
Amen.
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 Makofi na
Hallelujah. Put your hands on your chest.
weka mkono wako katika vifua.
All of you in this room, put your hands on your chest.
Wote katika chumba hichi na katika kanisa, na wote wa thamani mlioko hapa mbele, weka mikono yako kifuani.
Together with those precious people standing in the together with all the thousands in front of the television screen.
Na wale ambao mko mnatutazama katika runinga na mitandao, mikono yako katika kifua chako.
Put your hands on your chest. Right now, the miracle happens in you.
Sasa muujiza unakwenda kutokea katika maisha yako.
Your sins are being washed away.
Dhambi zako zinafutwa.
The Holy Spirit moves in to live and abide in you.
Roho Mtakatifu anakuja kuingia ndani yako.
He creates you in Christ Jesus.
Amekutengeneza kwa sura ya Kristo.
You are born again by Jesus now.
Umezaliwa kwa Yesu Kristo sasa.
You receive eternal life.
Umepata maisha ya mgeuko.
You receive the kingdom of God.
Umepata maisha ya usafi na utakaso.
Put your hands on your chest and say, Asante Yesu.
Mikono yako kifuani. Sema asante Yesu.
Asante Yesu. Now open up your mouth
Sasa fungua kinywa chako.
and pray your own prayers to Jesus.
Embu omba sala yako yoyote.
Open up your mouth
Fungua kinywa chako.
and start to talk to Jesus.
Embu anza kuzungumza na Kristo.
Every one of you in this room, in front of the television screen, in living rooms and kitchens,
Kila mmoja wenu katika chumba hichi, walioko katika luninga, mlioko sebuleni, mlioko jikoni, mlioko kwenye majani, mlioko kwenye magari, mlioko kwenye migahawa, zungumza na Kristo.
in cars and restaurants, talk to Jesus now. He fills your life.
Anajaza moyo wako.
Speak to him right now.
Zungumza naye, zungumza naye.
His Holy Spirit fills your life.
Roho Mtakatifu wake anakujaza.
The blood of Jesus washes you right now.
Damu ya Yesu Kristo inakutakasa.
Your days of slavery are over.
Siku za utumwa zimekwisha.
You are a disciple of Jesus.
Wewe ni mwanafunzi wa Kristo.
You are born again by Jesus now.
Umezaliwa upya kwa ajili ya Kristo.
Say, Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Open up your mouth and pray to him.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema zungumza na Yesu na maneno yako mwenyewe.
Talk to him with your own words. You are clay in his hands.
Wewe ni wa mfinyanzi mikononi mwako.
You are an instrument in his hands.
Chombo katika mikono yako.
You are wood in his hands. You are his now.
Wewe ni chombo kisanii mwake.
You
Wewe ni sana.
You are his child, his son.
Wewe wake, mtoto wake, mwanafunzi wake.
Stretch your hands to the people in the front.
Naomba wote mnyoshe mikono yenu,
Your hands to those precious people.
nyosha mikono mbele.
The television.
Wote kule na wote kwenye tele.
I'm now, together with VCCT,
Ninawaombea sasa pamoja na watu wa VCCT.
may the Holy Spirit flood your life.
Roho Mtakatifu afurike ndani yako.
May the blood of Jesus Christ cleanse and make everything new.
Damu ya Yesu Kristo ikusafishe na kukusafisha kabisa.
In the name of Jesus, I'm breaking the power of sin.
Katika jina la Yesu navunja nguvu ya dhambi.
And I'm breaking the chains of the demons.
Navunja minyororo ya kipepo.
I break the chains of witchcraft.
Navunja minyororo ya kichawi.
I break the chains of lying.
Navunja minyororo ya uongo.
I break the chains of lust.
Navunja minyororo ya kupoteza.
I break the chains of violence.
Navunja minyororo ya fujo na vurugu.
I break the chains of rebellion.
Navunja minyororo ya ukaidi.
In the name of Jesus Christ, you are free to start a new life with Jesus Christ.
Katika jina la Yesu, wewe uko huru kuanza maisha mapya na Yesu Kristo.
You are healed in your soul.
Umeponywa roho yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
VCCT, let's lift up our hands.
VCC, nyosha mikono yako.
VCCT, let's lift up our hands.
VCCT, nyosha mikono yako.
If I could ask the pastor's team
Naweza nikaomba timu ya wachungaji
to bring staff and people to pray for those precious people here, take care of them.
wakaoleta watu wakaomba na mmoja mmoja aliyoko hapa mbele.
Let's pray for them personal.
Tuombe pamoja nao, tuombe pamoja nao,
Let's care for them because they are having their spiritual birthday today.
kwa sababu leo wanakutana na siku ya kuzaliwa mara ya pili.
They are being transformed by Jesus today.
Wamebadilishwa na Kristo.
Can we clap for them?
Tunaweza tukawapigia makofi.
Can we clap for them?
Tunaweza tukawapigia makofi.
Hongera sana.
Congratulations.
This is your birthday.
Hii ni siku yako ya kuzaliwa, siku ya mwanzo mpya.
This is your new beginning. Everybody say, February 5th,
Kila mmoja aseme tarehe 5 ya mwezi wa pili
2023.
2023.
Say it again, February the 5th,
Sema tena, mwezi wa tarehe 5 mwezi wa pili
2023.
mwaka 2023
It's their new birth date.
ni siku mpya ya kuzaliwa.
Hallelujah. Everybody shout, Hongera sana.
Sema hongera sana.
Sema hongera sana. Hallelujah.
Their lives are being changed. And in front of the screens,
Maisha yanabadilika. Na wale mnaotazama kwenye runinga,
if you prayed a salvation prayer this Sunday,
kama umeomba sala hiyo asubuhi ya leo, jioni ya leo, mchana wa leo,
make sure you visit a TAG church where you are,
hakikisha unatafuta kanisa la watu wanaomwamini Kristo katika sehemu ambako upo,
or any other church where you feel confident in the pastor.
au kanisa lolote lingine ambalo ndani yako unajisikia furaha na amani kuenda.
Go there, tell them, I prayed a salvation prayer with VCCT and Evangelist Johannes.
Nenda kwa mchungaji, nenda kwa watumishi, waambie kwamba ulisali sala hii, ulisali sala ya wokovu, ulisali sala ya wokovu na kanisa la VCCT na mwinjilisti Johannes.
They will care for you, read the Bible with you, and guide you in your new walk with Jesus.
Watakujali, watakusoma Biblia na wewe, na watakuongoza katika maisha mapya.
Can we clap for the thousands of people
Na tunapiga makofi kwa ajili ya watu maelfu na maelfu ambao wameomba maono haya katika nchi ya Tanzania.
that have prayed salvation prayers all over Tanzania today? Hallelujah. Now lift up your hands where you are.
Nyanyosha mikono yako pale ulipo.
Before I hand this microphone over,
Kabla sijakabidhi kipaza sauti hichi,
I'm praying he will mend your soul.
ninaomba ili Mungu ajenge upya roho yako.
When I came to Jesus, my soul was penetrated by holes.
Nilipokuja kwa Yesu, moyo wangu ulikuwa una mashimo mengi sana.
Knives and spears had made big holes in my soul.
Una mishale, una visu, misumari imeharibu moyo wangu.
But Jesus has mended me.
Yesu akanitengeneza, akatengeneza kila kitu upya.
He makes everything new. Lift up your hands.
Nyosha mikono yako,
Receive healing in your soul.
pokea uponyaji katika roho yako.
It says in 1 Peter
Anasema katika Petro wa kwanza,
that it was our sins he bore on the cross,
na akasema dhambi zetu zilipelekwa msalabani
so that we should die to sin and live for righteousness.
ili tufe kwa dhambi na tuishi kwa Kristo,
And through his wounds,
na kwa mapigo yake
we have been healed.
tumepona.
His wounds have healed you.
Kwa majeraha yake
2,000 years ago, on the cross, his wounds were healing you.
miaka 2000 iliyopita katika msalaba, kwa kupigwa kwake tumepona.
Receive it now.
Pokea uponyaji sasa.
Pokea sasa hivi katika jina la Yesu.
Receive now in the name of Jesus.
Here comes healing to you.
Uponyaji unakuja mbele yako sasa.
Father, in the name of Jesus, heal those that have been beaten.
Baba, katika jina la Yesu, waponye wale ambao wameumizwa,
Heal those that have been raped.
wale ambao wameumizwa na kubakwa, wale ambao wamekataliwa,
Heal those that have been rejected. Heal those that have been orphaned.
wale ambao wamekuwa yatima,
Heal those that have been spitted upon, crushed together, trampled upon.
wale ambao wametemewa mate na kuchafuliwa, waliokanyagwa na kupondwa.
Heal them right now.
Waponye Bwana, waguse maisha yao.
Touch their lives right now. I can see suicide thoughts are lifting from you.
Wale ambao walikuwa wanawaza kujiua, mawazo yanaondolewa.
New hope is coming to you.
Tumaini jipya linakuja mbele yako.
Eating disorders are leaving you.
Wenye matatizo ya kula,
New hope is coming to you.
magonjwa haya yanatoka, tumaini linakuja tena.
Amen.
Amen, amen and amen.
Amen. Let's sing something before Pastor Huruma takes the microphone.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo, mkutano tuseme amen kwa Bwana. Hongera sana ndugu zetu ambao mmempa Yesu Kristo maisha yenu asubuhi na mchana wa leo ili awe ndiye Bwana na Mwokozi wenu. Hongereni sana, tumpe Bwana makofi kwa sababu ya watu hawa. Hongera sana kwa kuanza safari ya wokovu, maisha ya neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kutana useme amen kwa Bwana tena. Hallelujah. Na sasa nitataka nifanye kitu kidogo kama usumbufu, lakini wa baraka sana kwa mtu aliyesimama madhabahuni hapa. Kuna watenda kazi ambao watakuwa upande wangu huu wa kulia. Yupo Madam Oliver Kyando, yupo Tuzie. Niombe waongezeke kwa sababu kundi ni kubwa, watenda kazi waongezeke, watenda kazi waongezeke, nipate kundi zuri. Hiyo wapo wachungaji, asante sana. Naomba geukia mkono wako wa kushoto, halafu utaona hawa walioinua mikono yao. Utaona hawa walioinua mikono yao. Leo tunapitia mlango huu. Okay, sawa.
Leo tunapitia mkono huu. Asante sana, tunapitia mkono huu. Basi niombe geukia mkono wako wa kulia, kuna mikono pale wa Silas Kambawaida, Madam Oliver Kyando, tuzie nisaidie. Nendeni kwa muda mfupi mkutane na watenda kazi hao kwa ajili ya mafundisho mawili matatu ya neno la Mungu kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kuanza safari ya wokovu kwa nguvu zaidi na kwa uhakika zaidi na kwa ujasiri zaidi. Hallelujah. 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 Biblia inasema kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wenye dhambi elfu wasiokuwa na haja ya kutubu. Tumshukuru Bwana kwa sababu ya watu elfu, watu zaidi ya elfu, kwa maana ya kwamba mmoja ni zaidi ya 1000. Wanampa Yesu Kristo maisha yao asubuhi ya leo. Ni baraka. Ungana na malaika wa mbinguni. Ungana na malaika mbinguni kumwambia Bwana asante kwa sababu ya wote ambao wanampa Yesu maisha yao. Sina uhakika sana kama bado tungali hewani, lakini kama tupo hewani, tunapenda kuwashukuru wote waliokuwa wanatufuatilia kupitia television ya Clouds popote walipo. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili yao kwa kuungana nasi. Takutana tena wakati mwingine tutakapowaletea taarifa ya kuwa pamoja na sisi katika madhabahu ya VCCT. Katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, VCCT waseme amen kwa Bwana kwa sababu ya wote ambao wamekuwa wakifuatilia ibada kokote walipo. Sema amina na kumpa Bwana makofi kwa sababu ya watu hao. Hallelujah. Tumshukuru sana mwinjilisti Johannes Amrtizer kuja kututumikia mwisho wa juma hili. Sema amen. Mchungaji Johannes, asante sana kujitoa kuja kututumikia, kuhubiri watu hawa wa VCCT na wengine ambao wanatufuata kwa njia ya television na hata kwa mitandao ya jamii. Tumwambie kwa makofi yetu na vigelegele, asante sana mwinjilisti Johannes Amrtizer, tunakushukuru. Bwana akubariki. Asante kutumika, asante kwa huduma yako ndani ya kanisa la VCCT. Ndugu zangu, tunaye rafiki, si ndio ndugu zangu? Tunaye ndugu na tunaye rafiki anayetupenda kwa gharama zake, amechagua aje atutumikie wana wa VCCT kwa upendo mkubwa wa kutuchochea katika kazi ambayo Mungu ametupa kuifanya katika madhabahu hii. Kwa sababu ya kumshukuru Mungu, tumeisha kumshukuru huyu mtumishi wa Mungu Johannes kwa sababu ya kumwambia Bwana asante kutupa marafiki wazuri kama hao. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpe Bwana shukrani. Tumwambie Mungu wetu asante. Tumwambie Bwana asante. Hallelujah. Pastor Johannes, convey our greetings to your family, particularly Mama Maria and your family. I know you stay with your mother at your home right nowadays. Please convey our greetings to Mama and the entire SOS family in Stockholm and all over the world. We give you the greetings and please take them to everyone who is connected to your ministry. In the name of Jesus Christ. Tumwambie Bwana amen. Amen. Hallelujah. Jamani, siarudi na kwenye programs zingine atuhubirie na kutufundisha maneno ya Mungu mtu huyu. Amen. Thank you. We still need your support in the journey of the vision of this church and this ministry. We speak blessings on you in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Hallelujah. Mwambie jirani yako ya kwamba tayari Bwana amefanya. Amekutengeneza Bwana. Wewe ni violin ya Bwana. Utatumiwa na Bwana kwa mambo makubwa, kwa utukufu wa Bwana, na mziki wako utasikilizwa dunia nzima katika jina la Yesu Kristo. Ibada waseme amen kwa Bwana. Wewe ni violin ya Bwana, wewe ni chombo cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tafadhali uketi na Bwana kubariki sana. Tafadhali uketi na Bwana.